Aina ya tatu ya namna ya kufanya mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai ni kuacha ulichokuwa unakitegemea na kwenda kulitumikia kusudi la Bwana. Namna una biashara fulani ambayo unaitegemea, Bwana akasema na wewe iache hii biashara, halafu uwe kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe kwenye huduma na yenyewe ni dhabihu. Niandika nikasema, kwa upande mwingine, kuutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai ni kukubali kuacha kile ulichokuwa unakitegemea na kumtii Mungu kwenda kufanya kile anachokuelekeza. Mara nyingi Mungu hutaka kwanza aondoe msingi wa utegemezi wetu wa kibinadamu ili yeye awe msingi mpya wa maisha yako. Mungu anapokuita, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitegemea anaweza kuviondoa kwako. Inaweza kuwa ni marafiki zako ambao ulikuwa unawategemea, unafanya biashara nao, anawaondoa, unawaacha, maana wanakupeleka kusiko au wanazuia wewe kupata nafasi ya kuwa na Mungu vizuri. Inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa kazi. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuita na akakwambia uache hicho unachokifanya. Sasa unapoamua kuacha, unapokubali kuacha, maana yake umetoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Maana kuacha kitu unachokitegemea kinauma, kitakusumbua kwa muda, kutakuwa na mahangaiko moyoni. Kuacha kazi unaoifanya ambayo inasomesha watoto wako, kuacha biashara unaoifanya ambayo inalisha familia yako, inaendeleza maendeleo yako, sio kazi rahisi. Lakini kuna wakati katika maisha Mungu anaweza kututaka kufanya hivyo, na ukikubali kufanya hivyo, maana yake umeufanya mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Katika kila kizuri, kila kizuri, kila chema, kila chenye thamani kukipata kwenye maisha lazima ukigharimikie, lazima ukigharimikie. Kwa hiyo ukitaka kasi ya kiungu iachiliwe katika maisha yako, lazima ujue kujinyima, kuacha vitu vingine hata kama vingekupa faida. Unaamua bana, hii hasara ngoja nitaipitia. Kuna vitu ambavyo lazima uvifikirie kuvifanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kujinyima, kubali kuacha vitu ambavyo vingekupa faida, kitu ambacho unakitegemea. Kwa hiyo tunapokubali kuachilia vile tunavyovitegemea na kukubali kulitumikia kusudi la Bwana, Mungu anaifungua shehena nzima, shehena nzima ije kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kilichotokea kwa Ibrahim. Manake Mungu anakubadilishia status, anakubadilishia cheo, anakubadilishia heshima unapoamua kuchagua kusudi la Bwana na kuacha kile unachokitegemea, halafu unamtegemea yeye. Toa kitu ambacho unakitegemea sio hasara. Maana Yesu anasema kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au dada au baba au mama au mke au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.